Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Unajua mimi ni mfuasi, hata si mfuasi, diehard wa William Samoei Ruto. Na mimi ni wa serikali. Mimi siogopi kusemanga Jacaranda. Hiyo ndio injili ambayo nitahubiri kila siku. Because najua hiyo injili ndio itaingiza sisi mbinguni. Hiyo injili yenu mnasema ati Ruto aende nyumbani, hiyo ni injili ya mashaitani. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. William Samoei Ruto wakati alipata presidency, wale watu wetu, siogopi kusema, wale wa Central walikuwa wameingia kwa hii serikali ya William Samoei Ruto mpaka wakasema Ruto ni president ambaye ni mzuri. Bahati mbaya ama bahati mzuri kikwetu, sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga tukupigia William Samoei Ruto kura, lakini ile njaa nani alikuwa nayo, Gachagua alikuwa nayo, akaanza kuiba pesa ya wananchi. Ruto alisema huyu mtu siwezi fanya nayo kazi. Correct. Ametafuta kiongozi ambaye ni mzuri, shupavu, akona akili, Engineer Raila Amolo Odinga. Raila akaingia akafanya engineer yake kwa serikali. Ndio maana sasa mimi kama Engineer Kevin niko kwa serikali. Na mimi nitakufa na William Samoei. Baba juzi aliongea akasema wewe ukipinga William Samoei Ruto, akasema na Kijaluo. Hiyo sio sema na Kiswahili. Lazima sema na Kijaluo ndio watu wasikie. Ati Pierre Meru.
Acha ujinga.
Wale Wajaluo wanatusi William Samoei Ruto. Nyinyi ni bure sana, sasa sitaki watusi hapa kwa media because mnanijua. Lakini tunawaona na tunawawatch. This time round hatutakubali Mjaluo atumike kwa kisiasa. Sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, kama wewe ni Mjaluo unapiga William Samoei Ruto, tutakukujia. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo ambayo wanapinga William Samoei Ruto, ati wewe ni Gen Z. Hii tarehe 7, I think mko hapa wengine wachache, sisi wawili tu wako hapa. Wachache tu wawili, wale wanapinga serikali. Mimi nataka niwaambie tarehe 7 usitoke kwako kaenda maandamano. Hii tarehe 7 tumejipanga. Tumejipanga vilivyo. Na tuko na tear gas, tuko na risasi na tuko na bunduki. Na siogopi kusema hapa. Nyinyi mulitoka mkaharibu biashara vile watu, mkaiba town. Tuliona vile mulifanya. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda. Tulikuwa tumewatch nyinyi tarehe 25. Tarehe 7 tuko sawa. Sasa mimi nataka niwaambie wale wafuasi wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Please nawaomba, na Mkenya ambaye anapenda amani, msitoke muende kwa barabara. Sisi kama serikali tumepanga na polisi na tuko na vifaa yote. Hata kitambaa mjue mlichoma paka court ambayo itawasaidia. Mlichoma paka court ambayo inawasaidia. So mimi nimeshangaa sana na watu wa Gen Z, ati Gen Z, Gen Z. Gen Z nyinyi mlitumwa mwanaribu Kenya. Hii Gen Z si Gen Z. Hii Gen Z ni ya Gachagua. Na Gachagua, wewe chukua virago yako na Gen Z wako enda nao kwako. Hatutafuata Gen Z. Hii Kenya ni ya Wakenya wote na Wakenya lazima wafanye biashara Kenya hii. Lazima sisi kama serikali tu protect biashara ya kila mtu Kenya hii. Mkenya ni Mkenya. Na Gachagua wewe umetumwa uharibu biashara ya Wakikuyu. Najua wewe ni mkora sana. Wewe uliua hata ndugu yako, tunajua huwezi penda hata Mkikuyu mwenzako. Kama ndugu yako wewe uliua, wewe utapenda ndugu yako? So mimi nataka niwauone wale wa Gen Z wameenda maandamano tarehe 7. Mkujeni. Come baby come. Mtatupata kama tuko pale. Ya mwisho, kuna kitu ambayo imefanyika hapa. Huyu mtu ako na sura mbaya, ako na mfupa kama ya ng'ombe yule anaitwa huyu Mkisii. Matiang'i. Matiang'i, wewe huwezi kuwa president. Nasema kila siku.
Muuaji.
Wewe ni muuaji. Wewe ulitesa watoto wa shule, watoto wameharibu maisha yao juu ya exam. Wewe uliiba watoto shule, exam ya watoto.
Mundu munyeri.
Alafu saa hii unakuja hapo una lecture sisi ati Ruto, ati Gen Z. Unajua Gen Z ni nani? Hata mimi si tuko na Gen Z hapa wengi. Wanataka Ruto. Wewe nani unakuja kusema Ruto hapa? Kwanza unataka kusema president. Rudisha Wajaluo ambao uliua. Rudisha Baby Pendo, rudisha ule mtu ambaye uliua, rudisha Rex Masai wote. So mimi nataka niseme hapa. Rudisha wale uliua Wajaluo ambao uliingiza Kware, rudisha. Wale Wajaluo ambayo uliua pale River Yala, rudisha. Wale Wakamba ambao uliua pale Mlolongo, rudisha. So wewe usikuje kusomea sisi lecture bwana. Wewe huwezi kuwa president. Kama unataka kusimama Kenya hii, jaribu MCA.
Wewe unasema president wapi wewe? Na hiyo kichwa yako kubwa, huwezi kuwa president. Matiang'i ni mtu ambaye anakusupport. Huwezi kuwa president Kenya hii. Huyo ndio failure ambayo aliharibu Kenya hii. Wakati Raila alisimama Kenya hii, wakaiba pesa kwa bank na Uhuru Kenyatta wakatoroka nayo. Ruto aliingia Kenya hata kama kuna hata shilingi moja kwa account. So hatuwezi kubali ukuje utusi William Samoei, utusi kama nani?
Hadi hiyo ndio Hiyo ndio siasa watu wa Lake wana.
Wewe ni umbwa, hauwezi kuwa president Kenya hii. Wewe enda nyumbani upumzike na Kisii. Kama huwezi fanya kazi yako ya bank huko ng'ambo ulienda, enda Kisii ulime. Miwa iko Kisii, avocado iko Kisii, ndizi iko Kisii. Thank you very much.